Nikiwa bado niko hapa kwa Zai Kijiwe Nongwa, akiwa anaonyesha baadhi ya chochoro na maeneo ya hapa Kijiwe Nongwa huku Vingunguti. Sasa kuna kitu nikakipata ambacho ni interesting kweli kweli. Unaambiwa huku Vingunguti nyumba anapangishiwa mbuzi, yani mbuzi wanapangishiwa nyumba. Nimeona kichochoro pale Zai,
Yaani hawa walikuwa na iki chumba chi walihamia humu mbuzi.
Mbuzi.
Sisi tukaambia jamani, tukata chumba hichi hapa.
Chumba kipi? Tusogee unionyeshe.
Hichi hapa hichi walihamishwa humu. Hichi hapa kiki kilikuwa chumba cha mbuzi. Tena wanaweka hadi pazia. Kwa hiyo baada ya kulalamika wakaekwa mlango wao hapa. Si baada ya kulalamika kwa sababu akipita kudeki na kwa shida. Kwa hiyo ikabidi mlango wao ageuziwe kwa kule, mbuzi wanatokea kwa kule wanaingia kwenye eneo lao. Yaani huku watu wanapangisha sana wanyama vyumba, wanakwambia yenyewe mnyama ana haki ya binadamu. Hapa baba yangu sikufichi, humu unaona hiki chumba hichi. Hiki chumba si mpaka tumekwenda kwa mjumbe. Baba huyo katoka kijijini, si Tanga, sijui Wandeni, kaja na kondoo kimo hichi. Kondoo hawa kawalipia kodi 35,000. Mpaka tukamuuliza, watu hawa hivi kweli umlipie chumba 35 kondoo watatu? Baba usiku wa mlali, maana vitanda vyetu kama hivi kwenye ukuta, utasema kuna mtu anapiga ngumi da. Mama mnakaa kama hivi vichwa juu mlali. Tukasema kwa kweli hapana. Naomba wahamishwe, wakahamishwa. Yaani huku wanyama wanathaminiwa kama binadamu baba yangu.
Ni kutokana na kuwepo kwa machinjio.
Mtu anaona bora tu ampange wanyama zake wakae kwa amani.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa chumba chumba afu katikati
Kawaida tu. Tena mwenyewe alipokuwa ana moyo, wakishaingiza wanyama wao wanakuja wanafuta pale pasafi. Maisha mengine yanaendelea.
na vyumba vina mapazia.
Yaani unaona hapa mbuzi kwa mibichi walivyokuwa wanapiga mpaka wamechana hiyo nyavu.
Kwa hiyo humu sasa hivi wanakaa mbuzi.
Kama watu. Humo sasa hivi wamefukuzwa, ndio bado hajakuja kutoa pazia zake. Kibaki chumba kitupu. Lakini zingine babangu umekaa hivi unapika natoa bichwa pale kama binadamu anaomba mboga. Unasikia me kama anataka mboga mchuzi naye apate kupikiwa chakula mbuzi hapo ongea. Kwa hiyo huku yani kuna kwa ile yani wenye nyumba wana hii yeye anaangalia hii. Anakwambia mimi naangalia hela kama hutaki ama.